Shirika la Reli Tanzania limeandika historia ya kwanza Afrika Mashariki kwa kuanza majaribio ya treni ya umeme kusafirisha abiria na mizigo.
Safari ya leo, utofauti na testi zote ni kwamba safari ya leo nafikiri sehemu kubwa mlikuwa mkiona vichwa vya treni ndio vinavyofanya testi. Lakini leo tunafunga mabehewa na tumejilimit mabehewa. Hii treni inaweza ikafunga mpaka mabehewa 12 mpaka 15. Lakini nafikiri mabehewa kama 4 tu.
Taarifa hii fupi ya mkurugenzi wa TRC ikitoa maelekezo juu ya safari ya majaribio kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro.
Muonekano huu ndo muonekano wa mbele wa treni hii ya umeme, na hapa tupo katika kituo cha kwanza kabisa katika jengo la Tanzanite jijini Dar es Salaam, ikiwa sasa inaanza safari zake rasmi kwa majaribio kuelekea mkoani Morogoro.
Ukiwa ndani ya treni huenda ukadhani mwendo wake wa nje ni kama wa kinyonga, lakini inatembea kwa kasi ya kilomita 120 kwa saa.
Kwamba nataka kuona reli hii mpaka mwisho wa Julai tumeshaanza. Kwa hiyo sisi tunaweza kufanya chochote hapo katikati, lakini ni lazima tuyatekeleze maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba mpaka kufikia Julai tumeshaanza.
Uhakika wa umeme ni kwa kiwango gani mmejipanga kuhakikisha kunakuwa na uhakika wa umeme? Watu wana wasiwasi kama kuna mgao, vipi kuhusiana na treni hii inayotumia umeme?
Uhakika wa umeme kuna mambo mawili ambayo nataka niyazungumze hapa. La kwanza, tuna transmission line mkono wangu wa kushoto, kwa sababu tutakapo utaiona imejengwa. Ile transmission line ni line ambayo iko kwa TRC peke yake, shirika la reli. Hatuingilie na mtu yeyote yule. Na ile transmission line ina source inatokea Morogoro, nyingine inatokea Kinyerezi. Kwa hiyo tunapata umeme wa, kwa maana umeme wa gesi, tunapata umeme wa maji, lakini na source zingine zote, kwa sababu ile transmission line imeenda kuunganishwa na main grid. Kwa hiyo sisi maana yake nini? Ili tuweze tusipate umeme hapa, maana yake nchi nzima haina umeme. Kama Dar es Salaam hakuna umeme na Pwani hakuna umeme, Dodoma na umeme, tutapata umeme. Na sio rahisi kusema kwamba nchi nzima unaweza kuamka tukakuta hakuna umeme kila mara. Kwa hiyo hiyo ni uhakika mmoja wapo mkubwa sana kwamba ni vigumu sana kuwa na scenario kwamba nchi nzima haina umeme. La pili, tunategemea kwamba tunakokwenda tutakuwa na hivi karibuni au kati ya mwaka huu au mwaka ujao tutakuwa na vichwa ndio dual gauge, dual locomotive. Yaani inatumia umeme, inatumia na gas, na umeme na inatumia na diesel. Hii maana yake ni kwamba kama tunavyoenda mwendo huu ikatokea umeme katika, inajiswitch automatic kama inavyofanya generator.
Takribani dakika 120 zikihitimishwa hapa mji kasoro bahari Morogoro, kutoka jiji la kibiashara Dar es Salaam, na ni kilomita 192. Na haya ni majaribio ya kwanza kabisa ya vichwa vya treni yakiwa yamefunga mabehewa, majaribio ambayo yanasemekana na wataalamu ni majaribio ya kuhakikisha mifumo ya umeme inasomana.
Umekuja kutatua changamoto nyingi za Watanzania, hasa usafiri wa kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam. Pia kuna wafanyakazi itawarahisishia kuwa wanatoka Morogoro wanaenda kufanya kazi Dar es Salaam.
Tukawa tujue kama hii kweli itafika. Kwa hiyo kama ndio imefika kama hivi, kwanza tunashukuru. Kwanza nauli zinakuwa kamseleko, tushazoea kamseleko hapa na hapo chapu, watu mwingine mwingine nauli unakuwa mtu huna. Kwa hiyo unaweza kupata kamseleko. Yaani hii uhakika hii.
Lakini vyombo vya ulinzi na usalama navyo vimeweka bayana mikakati yake pindi usafiri huu utakapoanza rasmi.
Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba usalama eneo lote ambapo reli ya kisasa inapita muda wote, kwa maana masaa 24 inakuwa iko salama salmini.
Lakini pia naiona kwa upande wa barabara wananipunguzia majukumu, kwamba sasa ile foleni ambayo tumekuwa nayo kwenye barabara yetu ambayo pia ina magari mengi inakwenda kupungua, kwa maana kwamba abiria wengi watatumia usafiri wa treni ambao kimsingi unachukua muda mfupi.
Treni hii ya umeme ina madaraja ya aina mbili. Huu ni mwonekano wa ndani wa daraja la kibiashara na inachukua watu takribani 48, lakini lipo daraja la kawaida ambalo hili linachukua watu takribani 78 hadi 79.
Baada ya vichwa vya treni kufanyiwa majaribio kwa muda mrefu sasa, kumetoa fursa kwa vichwa hivyo kuanza majaribio huku vikiwa vimefungwa mabehewa ya abiria, na sasa shauku kubwa inayosubiriwa ni kutoa huduma ikiwa dakika 90 hadi Morogoro. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.